Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye Mbilinge Mbilinge. Sasa hivi bwana, ligi ni kama inaenda kurejea hivi. Ukiona michuano ya FA inaanza, basi ujue ligi hiyo hapo. Na bahati nzuri kwamba TFF kupitia bodi ya ligi nao tayari wameshatoa ile ratiba nzima ya mechi za viporo, lakini pia michezo ile ambayo inatarajia sasa kuendelea, yani wanaenda kuanzia pale walipoishia. Mimi naitwa Morris, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuyachambua yale yote ya kimichezo ambayo tunategemea kwenda kuyaona siku chache zijazo. Hapo kesho mchezo baina ya Young Africans ambao wao watakuwa pale Azam Complex katika mchezo wa Azam Sports Federation. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Tutakutana pale sisi timu ya Kishamba kuweza kujuzana yote ambayo itakayoendelea pale. Kama nilivyokuambia niko na naweza kusema mzee wangu, mshikaji wangu, rafiki yangu. Lakini huyu bwana kule mtaani mtaani kwa wanaitwa hawa ni madunduka. Ni shabiki wa Simba huyu bwana anaitwa Kiwale.
Shabiki wa Simba. Dunduka ni mmoja tu. Dunduka ni mmoja.
Dunduka ni mmoja, wakiwa wengi ni madunduka.
Ah, mmoja tu. Hamna dunduka haina wingi. Ushasema dunduka haina wingi.
Haina wingi. Dunduka ni dunduka hivyo hivyo.
Dunduka hivyo hivyo. Dunduka mmoja naona anajulikana kwanza alivyo.
Ah, mambo vipi lakini?
Bwana mshukuru Mungu.
Tuko vizuri.
Ah, safi kabisa.
Mwaka tumeuanza vizuri, mwaka tumeuanza na homa ya macho. Lakini homa ya macho wewe ukiumwa kwako wewe ni ina make sense kwa sababu kwanza ni shabiki wa mnyama ambaye unavaa vitu vyekundu vyekundu na ule ugonjwa ni Mwekundu mwekundu.
Mwekundu. Ah, ule ugonjwa ni ugonjwa umepita, ugonjwa ambao kipindi ambacho ligi haijaanza naniyo imesimama ndio ugonjwa ukapita kwa sababu watu yani tunaumwa macho kwa sababu tumezoea kuona vitu vizuri vikiwa vinaendelea, tumezoea kuona timu zetu zikiwa zinacheza. Sasa timu hazichezi ndio maana tunaumwa macho.
Bwana, Jumatatu ya leo imeanza vibaya sana upande wenu. Nimepata taarifa za kwamba mliomba kupitia bodi ya ligi mbadilishiwe, mlienda kuomba uwanja wenu wa nyumbani uwe uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Lakini mpaka dakika hii tunavyoongea, bodi ya ligi TFF wamekuwa ni kama wana sita sita hivi kuwajibu.
Ule uwanja bado mpya, labda nadhani wanafikiria tu baadhi ya majukumu yao kuyafanyia pale. Ya, ndio maana imekuwa ngumu kidogo na sidhani kama inaweza ikawezekana, sidhani. Na hata isipowezekana tutapambana pale pale Chamazi. Tutapigana hapo hapo.
Tunapambana pale pale.
Mvua iwe jua tunapambana hapo hapo. Ikishindikana tunaenda hata Coast Tanga kule, tunachukua uwanja wa Coast tunatumia. Vyote vinawezekana.
Ah, lakini pale Chamazi pale mmekuwa uwanja ule hamna bahati nao kabisa ule uwanja.
Ule uwanja
Mnalia. Yaani uwanja mlikuwa mnautaka ila sasa kwenye mechi ile dhidi ya KMC na hizi mkawa mnalia tena.
Uwanja una visimbiko. Unajua visimbiko?
Visimbiko ndo nini?
Visimbiko vitu ambavyo vimewekwa muda mrefu. Visimbiko. Tusiviongelee sana visimbiko. Uwanja una visimbiko. Hata hivyo natakiwa tuwe pale, natakiwa tuende Tanga. Komple nanio pale nanio Mkwakwani.
Mkwakwani.
Tunakipiga hata pale, sio mbaya.
Au kwa sababu watani wenu wanashinda sana kwa ndo mnaanza kusema, mnaanza kutafuta sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Visimbiko hivi ndio nini? Kuna kichwa pale cha mnyama.
Kuna visimbiko. Visimbiko ukienda ukauliza wale watu wataalamu, watu wazee wa zamani watakujibu visimbiko ni nini. Tuviache visimbiko kwa sababu utapata tabu sana kuvielewa. Itakukosti mpaka ukaelewa visimbiko ni nini.
Bwana, kesho kutwa mnakutana na Mbuni kwenye mchezo wa Azam Sports Federation. Mpaka sasa hivi uwanja wa nyumbani bado hamjapewa jibu. Tunaiona hii game ikienda kuchezwa kwa sababu ukitoa kesho kutwa tarehe 3 mna mechi kule Kigoma dhidi ya Mashujaa.
Kigoma na Mashujaa.
Mashujaa ambao wanatamba kweli kweli, wanasema kile walichowaonyesha kipindi kile basi kitaenda kujirejea pale Lake Tanganyika. Bwana, mpaka sasa hivi hamna uwanja wa nyumbani, kesho kutwa game inapigwa.
Ya, ili jibu la uwanja na I think tomorrow issue zote zitakuwa ziko sawa.
Okay.
Ya, kila kitu kitakuwa kiko sawa, issue ya uwanja nitajua kama tunavuka maji au tunabaki hapa hapa bara. Umeona, yote yanawezekana. Kwa hiyo mpaka kesho naamini uongozi umechechamaa kufuatilia swala kama hili hapa, jibu litakuwa sawa. Tutakaa sawa, tutajua tunaenda wapi.
Tunaenda kushangilia timu yetu tukiwa wapi? Uwanja wa nyumbani tutajua uko wapi. Umeona hayo yote, lakini wanazidi kutupa uchungu. Bunju kuwe na uwanja mkubwa ambao tutakuwa tupate tabu, tutakuwa na uwanja wa nyumbani.
Taarifa za Bunju si zilitoka zile hela zenu mlizochanga changa buku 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 mbili mbili zile mmejenga ukuta tu.
Zile zilikuwa kwa ajili ya kujenga ukuta wa senyenge. Ile kwa ajili ya kujenga ule ukuta wa senyenge ili watu wasidisturb wachezaji kufanya mazoezi.
Okay.
Na tumekamilisha hilo swala, tumechanga huko tu majengo yale pale. Kwa hiyo
Bwana, mechi yenu dhidi ya Tabora, dhidi ya Mashujaa ni moja kati ya bonge moja hivi la game ambalo tunaenda kulishuhudia pale la Tanganyika. Simba ambayo imetoka kusajili vifaa wenyewe mnaita vyuma kwelikweli. Klabu ya Mashujaa. Mashujaa bwana umemshusha pale Lusajo pale kutoka Namungo. Game inaenda kuwa ngumu kiasi gani?
Game haiwezi kuwa ngumu kwa sababu Lusajo akiwa Namungo tuliwafunga. Umeona? Kwa kama kaenda huko Mashujaa pia tutawafunga vile vile. Yaani wewe kaenda kuongeza tu nguvu kidogo, lakini wale hawana mbavu za kutuzuia sisi. Ni ngumu. Tumesajili watoto wadogo wadogo ambao wanajua wanaweza kufocus na mchezo ambao tunaenda kucheza. Basi yani tushadhibiti. Yani sio kazi ngumu ambayo tunaenda kukutana na wao. Yaani ni kazi nyepesi. Yaani sawa sawa unafananisha labda yani ardhi na mbingu ni vitu viwili tofauti. Ardhi inaonekana hapa, mbingu huwezi kuigusa, umeona? Kwa hiyo ndo sana sana unaenda kufananisha Mashujaa na Simba, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaenda kufanya tu mazoezi kujiandaa na mechi ngumu ambazo ziko mbele yetu.
Bwana Fred ni mmoja kati ya wachezaji ambao mmewasajili ndani ya dirisha.
Useme Fred tu, sema Fred Mbungi Mbungi.
Fred
Mbungi Mbungi, yani yule anapiga boli kisawasawa.
Mbungi Mbungi ni boli.
Mbungi Mbungi, Fred Mbungi Mbungi.
Kwa hiyo Fred ni mpiga boli kweli kweli.
Kweli kweli, sio masiara.
Wewe umemwona wapi huyu?
Jamani nilimuona mbali. Nilimuona mbali ya kuelezeki. Yaani nikisema hapa mtasema sijui uchawi, sio vikwenda vikarudi. Oh, yule alikuwa anapiga mpira. Yaani sijui akiwa katikati anapiga ule mpira unaenda unazunguka unakata kona. Mpira yenyewe unapiga wachezaji chenga. Sembuse kwenda kumweka uwanjani apambane na mabeki ambao hawaeleweki.
Taarifa lakini anazo kwamba mara ya mwisho Simba anapokea kipigo hedhi kutoka kwa watani wenu.
Na ndio maana alilia. Alipopewa hizo taarifa tu akawa analia.
Kwamba
kwa nini ajirudie? Mimi nataka ijirudie hata kesho.
Ile dabi.
Alimwaga machozi alivyoambiwa hivyo Freddy. Machozi tika tika. Mimi si nakwambia. Clip ukitaka nitakutumia nayo.
Haki ya Mungu.
Machozi kamwaga.
Hizi taarifa walimpa na nani?
Eh?
Hizi taarifa walimpa na nani mpaka mtoto watu anamwaga machozi?
Kwa sababu aliambiwa tumefungwa 5. Akasema kwa nini? Striker alikuwa nani? Baleke. Ai. Tukafungwa 5. Mwingine tucheza naye Moses Phiri. Ai. Hizo namba zote ningecheza peke yangu. Tungekuwa 9 na tungewafunga.
Aya.
Umeona ndio kwa Huyu huyu Fred.
Fred huyu huyu.
Kwanza wewe ukishamuona mtu anapandisha kaptula hapa juu.
Kama Aziz Ki.
Ogopa. Wewe unamuonaje Aziz Ki? Akipandisha kaptula unaonaga mziki wake? Sasa angalia Fred sana anapandisha kaptula. Chuma kimeingia uwanjani. Yaani akiingia uwanjani, wachezaji wenyewe wanatetemeka, wanajua kuna striker ambaye mtu wa boli. Mbungi mbungi.
Mbungi mbungi. Bwana, baada ya kukutana Mashujaa mnapumzika siku moja, siku mbili. Mnakutana pia na Nyuki kutoka Tabora, Tabora United. Bwana, dakika chache zilizopita tumetoka hapa kuongea na afisa habari wa Tabora United, Christina Mwagala. Yeye bwana anasema ni moja kati ya mechi ambayo wanaitaka sana. Yaani mmejichanganya kuingia kwenye 18 zenu, 18 zao.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yule dada msemaji wa Tabora anajaribu kujifariji. Unajua hata ukiwa mgonjwa unajifariji. Yule anajaribu kujifariji. Mimi nimemsikiliza, alikuwa na namna anavyojifariji. Kajifariji sana. Yaani anajipa matumaini kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ni matumaini potofu. Na anaongea tu vile wachezaji wake pale labda wapate motisha, lakini haiwezekani. Ile motisha haiwezi kusaidia. Yaani yule anaongea tu kwa sababu anafanya kazi yake. Kazi yake sikuongea na ndio maana anazungumza. Lakini ukweli unamweka mtu sehemu nzuri. Angezungumza tu ukweli kwamba bwana tunaenda kucheza na Simba hatuiwezi. Umeona, tunaomba kama wanatufunga tufunge goli 2 au 1, hivyo angezungumza vitu kama hivyo. Lakini namna vile anavyoongea anajichochea. Wale tunaenda kupiga 10 wale.
Wale Tabora?
Mimi si nakwambia.
Tabora hao hao.
Utaniambia tumewakosa sana 6-5. Yaani hapo tumewakosa.
Lakini msemaji wenu dakika chache zilizopita anasema kwamba huu mwezi Februari huu sio mwezi wa Valentine
kwenu. Ndio maana akakwambia mwezi wa kazi kazi.
Unajua kazi kazi kamaanisha nini?
Anajua anachoenda kukutana nacho mbele.
Yaani anajua tunachoenda kukutana nacho, tunaenda kufanya kazi kisawasawa. Kazi tunaenda kuifanya sio goli mbili, sio moja, tatu, tano kwenda mbele. Na ndio tulichokiamua, ndio maana akasema huu sio mwezi tena wa wapenda nao. Sisi kwetu ni mwezi wa kazi kazi. Tunaenda kuwapiga watu. Yaani tukifunga tarehe 12 tunaondoka na pointi 12.
Bwana na hizi taarifa hizi watu wa Tabora zimeshawafikia. Tukitoka tarehe 6 bwana, Azam pale Complex wanasema tunapasha kiporo tarehe 9 hiyo, na wamesha posti kwenye peji yao, wanasema tarehe rasmi ndio hii, tunataka tupashe kiporo, kimetukimbia we, hatimaye kimeingia kwenye 18. Azam FC bwana wanaitaka Simba leo kesho.
Sasa wao ndo kiporo kilichochacha. Wao ni kiporo kilichochacha kwa sababu wao muda mrefu tulikuwa nao, sisi pia tunahitaji sana. Tunachukua mazoezi hapa na Mashujaa na Tabora. Umeona tarehe 9 mazoezi tutakuwa tushafanya vya kutosha. Tunaenda kuonyesha pale.
Okay.
Kwamba sisi ni kina nani? Sisi sio wa kuzungumziwa tena. Umeona? Kuteleza sio kuanguka. Umeona? Tuliteleza ila tukajikaza hatukuanguka. Hilo nataka walijue.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na wao washaganda na baridi pale juu wanajiona wamefika. Barafu lile lini wanajiona wamefika.
Na wanaongoza ligi vinara bwana. Ukaa ukijua kwamba inabidi uweke akiba ya maneno, unaongea na kinara wa ligi.
Ehe, Yule ni kinara wa mnara tu. Yaani kakaa pale kusubiriwa kuja kufungua bomba za kuongeza urefu kwenda juu. Yaani sana sana yale matairi ya kwenye minara. Umeona? Kwa hiyo anashikilia tu baadhi ya magepu yake anashikilia, wenzio wanapita, anashikilia, wenzio wanapita hivyo. Kwa hiyo yani labda niwaambie tu. Kuna msemaji wao nilimsikia alisema nani, Hashim Ibwe. Alizungumza sana, alizungumza vitu ambavyo naona kabisa huyu anazungumza vitu ambavyo anajifariji. Sawa, ana timu nzuri, lakini kwa Simba hii, Simba hii ambayo imesajili watu wa msingi, watu muhimu, watu ambao wanalijua goli, wakikanyaga tu Azam. Wakikanyaga tu. Tunapiga afu tunatulia. Yaani sisi safari tunafunga afu hatuongei sana.
Okay.
Ahmed mwenyewe kasema tunawapiga afu hatuongei sana. Kimya. Tunamsubiri.
Nani?
Yaani tunawapiga afu tunaenda kumsubiri yule ambaye tunamtaka mai wetu.
Kama aliweza kuwapiga uwanja wenu wa nyumbani na safari mechi ya marudiano dhidi ya Young Africans mnacheza uwanja wa ugenini, mtaweza kurudisha zile goli 5?
Yaani ametufunga kipindi kama, yani tulikuwa kama vile chai ambayo ilikuwa haijakolea sukari. Na ndio maana Sasa hivi kuna mpaka nta.
Sasa hivi kuna sukari ambayo mmeongeza.
So yani nta, unajua nta inanata kabisa. Kwa hiyo yani sasa hivi burudani ipo Simba. Kwa hiyo sasa hivi ni ile Simba ambayo hatutaki upepo wote wala vurugu yote tusogelee.
Okay.
Yaani kama tumeshaeka kama bodyguard pembeni. Yaani ukija unaishia huko, unatuacha sisi tunaendelea safari yetu taratibu.
Bwana ghafla sana mmemsahau Moses Phiri na Jean Othos Baleke.
Ni kutokana na vitu ambavyo walikuwa wanavifanya wao. Unajua ukitaka ukumbukwe sana fanya vitu vingi. Umeona kama nanio Mayele mpaka leo Yanga wanamkumbuka. Ni kwa nini wanamkumbuka mpaka leo Yanga? Kwa sababu amefanya vitu vikubwa. Yaani mpaka kuondoka pale mashabiki wa Yanga wanalalamika mpaka bado wanampenda mpaka leo. Kwa hiyo ndio maana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiondoka sehemu hakikisha umeacha pengo, umeacha kitu ambacho utazungumziwa masaa yote. Kila mmoja atakuelezea wewe ni nani. Unaelewa? Kwa hiyo wale wamefanya vitu ambavyo tunawakumbuka kidogo. Tunawakumbuka kama Baleke anafunga, tunakumbuka kama ana mechi 10 na ngapi, sio 10 na ana magoli, yani in short ana magoli ambayo yanalingana na mechi ambazo amefanyaje? Amecheza. Kama Moses Phiri kacheza dakika chache lakini anaonyesha performance, anacheza, lakini bado ukubwa wa Simba tulikuwa tunahitaji mtu ambaye anaweza kutuvusha sehemu ndogo. Tunataka mtu kutuvusha sehemu kubwa. Umeona kila mechi hakikisha umefunga goli 2 3. Tunataka mtu wa hivyo. Tumemchukua sasa mtu wa hivyo, Freddy. Kila mechi kawaida anafunga goli 2 3. Yaani mipira hii kuchukua ataondoka nayo yeye sana.
Okay. Bwana Aishi Manula. Ni kama anarejea kwenye nafasi yake.
Sema Tanzania wani. Sio Aishi Manula, unamkosea heshima.
Golikipa wa Simba Aishi Manula.
Sema golikipa wa taifa na Simba Sport Club. Tanzania 1 Aishi Manula. Ndio useme hivyo. Yaani ukisema weka na mbwembwe zake.
Kumbe inatakiwa itamkwe hivyo.
Tanzania 1.
Tanzania 1. Aishi Manula ni kama anarejea kwenye nafasi yake.
Kama hiyo ni kama futa. So ni kama yani yule karejea kwenye nafasi yake, anawaachia tu ndugu zake waendelee kucheza cheza na wao wapate uzoefu. Karudi kwenye nafasi yake ipasavyo.
Aishi Salum Manula. Manula.
Manula.
Bwana, kwanza umekiona alichokifanya kwenye AFCON?
So Kitu kidogo walikuwa wanamzungumzia, kama ulikuwa unasikia, ulikuwa unaangalia zile nani channel zao za nje kule, walikuwa wanamzungumzia Manula na wakaja wakamzungumzia na kwa Tanzania wamezungumzia Manula na Ibrahim Bacca. Wamezungumzia sana, wakasema Manula ni golikipa ambaye ana upeo mkubwa, ana uwezo mkubwa wa kuweza kukaa langoni na kuweza kuzuia magoli pindi mabeki wanapopoteza zile nafasi. Yeye anaenda kusimama nafasi ya beki na nafasi yake ya kipa. Kwa hiyo anaweza yeye mipira ya mwisho yeye ndo anaisolve ipasavyo. Kama kuna mechi moja huko ukifuatilia tulikuwa tunacheza na Congo. Oh, alipigwa mpira mmoja hatari, alienda kufuata kule kule juu pa akautoa. Yaani kauendeleza safari uende nyuma. Kila mtu akasema huyu ndo Manula.
Definition ya yeye ya Manula hiyo. Bwana, bado napata ukakasi.
Wa nini tena?
Pale golikipa namba 2 sasa atakuwa nani?
Pale hamna golikipa namba 2 Simba. Hamna namba 2, hamna namba subiri nikwambie. Pale kuna Al-Salim. Kuna Ayub. Kuna yule nani? Eti naanza kumsahau.
Yule mtoto mchukua KMC.
KMC. Umeona? Kuna Manula. Pale kuna namba 1 wawili, kuna namba 2 wawili.
Namba 1 wawili ni nani? Nani na nani? Namba moja iko moja tu siku zote.
Sasa sisi tunaweka wawili kwa sababu gani? Yaani kuna mkubwa wao anawaangalia. Alafu kuna namba 1 inafuata.
Okay.
Pale namba 1 inafuata tunamweka Ayubu. Alafu wale na wengine tunaweka namba 2. Na hao namba 2 yao ukiwatoa pale klabu kubwa zote zinawagombania. Hao ndo magolikipa namba 2. Ukiwatoa pale klabu kubwa zote zinawagombania.
Bwana, umekipata kwanza kinachoendelea kwa Djigui Diarra? Jamaa anataka, jamaa unaambiwa maskauti kutoka Ufaransa, kutoka Ujerumani washapiga hodi kutokana na kila anachokifanya kwenye michuano ya AFCON.
Diarra ukizungumzia, mimi sipendi kuongea vitu ambavyo havipo. Yule ni kipa mzuri.
Unataka kuongea, yani hutaki kuongea vitu ambavyo havipo kivipi?
Yaani kusema labda Diarra kipa gani? Hamna. Diarra ni kipa mzuri.
Back to back unajua amechukua ubingwa wa ligi kuu.
Yeah, sawa. Diarra ni kipa mzuri. Yaani ni kipa mzuri, yani shoti, yani kwenye magolikipa sasa ndo unaenda kuwafananisha Diarra na Manula.
Alafu
kwenye ligi ya Tanzania hao ndo makipa ambao unaenda kuwaweka kwenye wana level moja.
Mwanze Diarra kwanza.
Unamwanza Manula.
Kwa nini?
Kwa sababu Manula tuliona tangu mwanzo tuko naye mpaka leo bado ubora wake uko pale pale.
Diarra unashuka.
Diarra kaja kaanza kuonyesha ubora akiwa Yanga. Hata kwa timu ya taifa alikuwa hayupo.
Kwani hata Manula si ameanza kuonyesha akiwa Simba?
Manula kaanza kuonekana akiwa, ingekuwa sio Azam singemuona Manula sasa. Tumeanza kumuona Manula tukiwa Azam.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo Manula ubora wake kutoka Azam mpaka leo hii haujachuja. Diarra si tulikuwa tumjui. Hata kwa timu ya taifa ilikuwa haitwi. Hayupo, lakini alivyokuja Yanga kwa sababu ya competition na Manula ndio kaona na yeye apande awe kama Manula. Ndio maana sasa hivi anaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo Diarra role model wake nani? Manula.
Wametengeneza tayari role model kati ya hao wawili.
Tayari, haiko hivyo alivyokuja akakuta Tanzania 1 Manula Tanzania 1. Na mimi ngoja sasa nijitahidi na mimi niende kwa kikosi cha taifa. Kwa hiyo ukamuiga Manula, hata ukimwona namna anavyo akikaa golini, namna vitu vyote anavyofanya unasema Manula huyo hapa.
Bonge moja la game jana nimelishuhudia kati ya Misri dhidi ya Kongo. Umeona penalti aliyopiga Hero Kinonga Baka?
Yule fundi. Yule fundi Oa.
Hatari.
Kamwangalia kipa afu kampelekea karibu karibu yake tu na kaushinda. Lakini goli. Sijui umenielewa? Yaani yule jamaa namna anavyocheza mpira pressure hana. Kwanza anaweza kucheza na jukwaa afu akafanya kitu kizuri. Umeona anacheza mpira mzuri. Na labda nikwambie wewe umesikia tu ofa ya Diarra, mimi nakupa za ndani. Za ndani.
Kuhusiana nani?
Inonga. Za ndani.
Kwamba
Man U anamhitaji. Hilo nakwambia.
Man U hawa hawa.
Oh. Man U wanataka yani wanataka msaada wa Enoch
Man U kwisha habari yao.
So kuisha habari yao. Sasa pale ndo timu inaenda kuamka.
Sasa mimi pale katikati anaenda kucheza na nani? Amrabat au anaenda kucheza na nani?
Hey, hata Amrabat mwenyewe anaweza kukaa benchi. Oe, Inonga usimuona wewe, unaona mpaka nani? Mpaka nani? Yaani hapa tunaenda kuwakosa wachezaji wazuri Tanzania ambao wanacheza ligi ya Tanzania. Tunaenda kumpoteza kabisa Ibrahim Bacca.
Na wewe unapenda kabisa umpoteze.
Kwa sababu ni mafanikio yake.
Kwa sababu mnajua kabisa mkikutana nao tena hamwezi kuweka goli.
Akiwa hayupo Nafuu kwetu.
ukuta ule ni mzito ule.
Yule beki mzuri. Pia akiwa hayupo nafuu kwetu. Umeona akiwa hayupo sisi tunapiga 15.
Dua la kuku hilo kaka.
Mimi namuombea aende.
Kama anapata nafasi aende, kwa sababu pia akitoka pale tunapata nafasi.
Bwana, Simba ni moja kati ya klabu ambazo wakutane mashabiki, wakutane viongozi, wakutane wabunge. Yani nyinyi mkikutana tu na Yanga, yani nyinyi mkikutana malegend wa Yanga, mkikutana malegend wa Simba, iwe mashabiki, iwe viongozi, iwe nani, lazima Simba atakaa.
Eh?
Hey, juzi bwana hapa nimepigwa mbunge la wabunge hapa.
Nani kashinda?
Kashinda Yanga bwana.
Jamani.
Ah, kaka kashinda Yanga.
Kashinda Yanga?
Eh. Hujafuatilia?
Hivi niliangalia kweli. Niliangalia tu Ally Kamwe alikuwa anakataa kupokea kikombe.
Umeliona jezi, umeliona goli kwanza la engineer?
Eh, ile goli nimeliona. Amepiga bunduki.
Kama Pacome.
Imerudishwa nyuma afu akaweka kisawasawa, akasema engineer alikuwa mchezaji, alikuwa anacheza mpira.
Okay.
Bahati yake tu ilikuwa haiko nzuri.
Bwana, kuelekea mechi ya kesho kutwa tunawaambiaje wana Simba?
Wana Simba tujitokeze wote kwa pamoja.
Japokuwa uwanja mjuu mtaenda wapi?
Uwanja utakuwepo. Kesho tutajua. Ila hamasa kwanza. Tujitokeze wote kwa pamoja tukaishangilie timu yetu. Tunaenda kucheza na timu ambayo bado haijafika kwenye level ya kuweza kutufananisha na sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuonyeshe heshima yetu kama kuwafunga kuanzia 5, 10, 15, tufunge tu goli nyingi. Kila dakika 10 tuandike goli 3, inaweza ikawa inatutosha. Kwa hiyo wana Simba wote tuende tukaishangilie timu yetu kwa pamoja. Tusiwe na ile uzito wa kwenda kwenye kuangalia timu yetu. Najua hamasa kubwa inatoka kwetu sisi wa mashabiki, na mashabiki mshahara wetu ni ushindi wa Simba. Kwa hiyo tuende tukapokee mshahara wetu vizuri kwa furaha. Ya, wote tusikose.
Kama kuvuka maji tutavuka maji tu.
Alafu Lakini kuvuka maji kule bwana, kule gharama kule ujue.
Ama ni si hapa tu. Gharama ya nini? Nyinyi si matajiri nyinyi bwana.
Kule gharama. Tajiri mwenyewe aenda kuogelea mwenyewe kwenye maji.
Basi sawa. Bwana, mimi nilikuwa hapa na Kiwale, shabiki kindakindaki. Mwenyewe anajiita shabiki mchambuzi wa klabu ya soka ya Simba. Bwana, mimi nimeshamaliza.
Sawa.
Una neno?
Mimi sina neno.
Ushawahi kuumwa red eye?
Hapana.
Hujawahi? Basi sawa. Tuache watazamaji wa Kishamba TV. Mimi naitwa Morris, nilikuwa na Kiwale hapa na nyuma ya kamera niko na mtu Chuma Claudio. Endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za social network huko Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kupitia TikTok tunatumia kama Kishamba Media. Tukutane tena wakati ujao.